Bwana Omari,
Bana, uko na mali chini, tunaweza kuiona?
unaweza ukaiona.
Tuione kama utojali.
Haina shida, haina shida.
Bana, umeiona huo mzigo huo? Mwamba anafungua mzigo mpya.
Nimeona.
Bana, size yako lakini au umechukua kwa pressure tu?
Bila shida. Bila shida yani. Hapana.
Size yako hii inakutosha kweli?
Saizi yangu kabisa. Kabisa ni mimi.
Unaweza ukajaribu au tunajaribu nyumbani?
Inaenda kujaribiwa nyumbani.
Nyumbani.
Ndio.
Kwa nini hutaki kujaribu hapa? Wewe bro unajaribu hapa hapa?
Hapa hapa.
Bana, tujaribu tuone chenyewe hichi.
Yenyewe
Bana, tunajaribu chuma hichi.
Uzi mgumu, uzi
Hicho hapo. Waonyeshe, waonyeshe.
tambala zile za Yanga.
Waonyeshe. Bana, vipi quality Sunderland katutendea haki?
Ana mbambamba. Sunderland yuko safi.
Kinyonge sana, shida nini?
Sio kinyonge shehe. Nchi nzima sasa hivi Simba. Kinyonge inatoka wapi? Nchi nzima sasa hivi Simba.
Wewe ukitaka kujua
Kuna utopolo yuko hapa. Utopolo yuko hapa. Watu wako mlima Kilimanjaro huko, dunia nzima inaongelea Simba, unasema nani? Kinyonge. Simba taifa kubwa. Wasubiri hivyo hivyo na mautopolo yao yale pale. Hana issue. Jezi inavuja. Jezi inavuja. Hii jezi.
umeona jezi na
Hii jezi. Hii jezi. Naenda kuchukua mke bila mahari sasa hivi.
Unasemaje?
Naenda kuchukua mke bila mahari.
Waambie wanakutazama, waambie.
Naenda kuchukua mke bila mahari. Naenda kuchukua mke bila mahari kwa hii jezi hii hapa hii.
Hujaoa?
hii jezi Ikulu unaingia bure.
Wewe bado hujachukua.
Shehe, mimi wako wanne bado na mmoja.
Bado nafasi.
Nafasi ziko tatu.
Bana shemeji bado nafasi tatu na mwamba anaenda kuchukua mke.
Naenda kuchukua. Naenda kuchukua mke. Hii hapa.
Shida, mahali ni bure.
Unasema?
Mahali bure.
Bana, ni mashabiki wa Simba Sports Club wanakwenda kuchagiza. Bana, watu wamependeza. Umependeza bro, usikimbie. Njoo tuzungumze. Wamependeza. Umependeza bro.
Asante. Jezi unaingia Ikulu kwa Mama Samia. Unaingia Ikulu kwa Mama Samia.
Usalama wa taifa hawakusumbui.
Hawakusumbui. Wakiona Simba tu usalama taifa wasumbui. So kama zile matambaa, hii jezi nzito. Sunderland heshima. Hii jezi nzito.
Kwenye misimu yote ambayo umewahi kuvaa jezi za Simba, hii unaifananisha na msimu upi?
Hamna, yani hii jezi haifananishi na msimu wote. Hii jezi kwa kuwa Sunderland mzabuni mwingine, hii jezi ni mpya, hii jezi unique, hamna jezi kama hii. Hii ndo jezi ya kwanza nzito, jezi nzito, jezi inabebeka. Jezi imeua kila kitu, jezi nzuri. Jezi nzuri, Sunderland big up. Anajua.
Bana brother, vipi? Naona tunavua sasa zamani tunatinga mpya.
Acha kabisa yani. Yaani hapa naenda kuchukua mke bure.
Mbona kila mtu anaenda kuoa kuoa? Ulikuwa unasubiri jezi zizinduliwe ukaoe?
Angalia mwenyewe alafu utoe jibu. Angalia mwenyewe utoe jibu.
Naiona.
Majibu tosha.
Kwa hiyo ni mke tu, leo ni wake.
Tuko kileleni sasa hivi.
Tuko Na umemsikia vizuri, uko wapi?
Kileleni. Kileleni.
Wapi sasa?
Watajua wenyewe.
Bana, watu wanachagiza. Watu kibegi kiko juu, kibegi kipo kileleni kwenye kilomita 5895 watu wamekusha kufika leo, na ndani ya dakika 5 saa 1 watu walikusha kutangaza. Bana, tumeona uzi wa blue kwa mara ya kwanza huu hapa. Huo uzi wa blue unaweza ukaujaribu. Bana, ufungue uzi wa blue, ufungue.
Blaze, huu ni unyama mwingi, huu ndo unyama. Angalia hii jezi. Hii jezi unatembea nchi gani utaikuta hii? Hii jezi unaikuta nchi gani? Angalia unyama aliotengeneza Sunderland. Sunderland mtoto wa mjini.
Kutisha.
Unyama wa kutisha.
Unampa big up, mpe sasa, mwambie bana tunataka
Bwana, Sunderland ye. Msimu ujao tunataka jezi nyingi kuliko hii hapa.
Kuliko ipi?
Eh?
Hii shauzwa unichukue hii kabisa.
I say mjomba hata ukitaka mke mimi siwezi kukupa.
Umesikia?
Mwanangu kaa.
Nakwambia hata ukitaka mke mchukue, ila jezi usichukue.
Imetisha sana, imetisha sana mwanangu. Imetisha sana.
Imeng'aa.
Imeng'aa.
Kwa hiyo unaifuata.
Naitaka hiyo hiyo.
Ipi hiyo?
Hiyo hiyo ya blue hiyo.
Ya blue nyekundu.
Ya blue hiyo hiyo.
Ndio unaitafuta.
Na nyeupe.
Ukipita utaki.
Nataka zote kama vipi?
Asante. Hao ni mashabiki wa Simba Sports Club wako wanachagiza kuhusiana na jezi zao ambazo wako hapa kuzisubiri kwa hamu. Wamepanga foleni ya kutisha. Kila anayetoka humu ndani yuko na furaha, yuko na bashasha ya kutosha. Ni kwa sababu tu kibegi kimeweza kufika juu. Wengine wanakuambia kibegi kipo kileleni. Mimi sitaki kujua mengine, tuache wazungumze wenyewe. Leo ni siku yao ya kufurahi na kesho ni siku ya kufurahi wananchi, ila hatutaki kuwazungumzia wananchi, watakuja kuzungumza kesho ya kwao. Unafanyaje tena?
Tunawafunika.
Mbona kama unawasakama?
Tunawafunika, tunawafunika.
Watu gani?
Hawatuwezi wana Yanga.
Kwa nini?
Hawawezi, jezi yao mbovu.
Kwa hawawezi kwa sababu ya jezi.
Hawawezi kufuata huo moto. Hata usajili tumewafunika.
Kwa nini unasema umewafunika kila kitu kwa wakati namba 6 imetrend zaidi?
Hapana, hayo hawatuwezi. Sisi tuna watu.
Unasemaje brother?
Yaani hapo hamna kila kitu. Hapo kwa namba 6 hamna kila kitu. Hiyo ni babu miaka 40 hilo anatuletea hapa Tanzania.
Brother.
Hakuna mtu pale, hilo ni boya. Lile ni boya, lile ni boya.
Usiseme hivi.
Hakuna namba 6 pale.
Kuna nini?
Hakuna namba 6 pale, labda namba 38 labda ndo ameleta. Sio namba 6, namba 38.
Jezi tunaenda kuzipokea. Wewe unatamani sana jezi ipi?
Sana, sana zote hizi.
Jezi ipi?
Zote nyeupe, blue, nyekundu zote nachukua. Sunderland hamjui kila kitu.
Wanakuita nani?
Kila kitu.
Kwa majina wanakuita nani?
Tito Isaac.
Wewe ni shabiki wa Dodoma, tunajua ni mwananchi wa hapa, ni mkazi wa hapa. Unatokea maeneo gani? Na watu ambao hawafahamu kama jezi zimekwisha kuzinduliwa sasa hivi.
Natokea Mwanza Nyegezi.
Unatokea Mwanza?
Ndio Nyegezi.
Unataka kuniambia umetoka Mwanza kutafuta jezi mpaka Dodoma?
Ndio nimekuja hapa kwa sababu kwa Mwanza ni sasa naona hii. Nachelewa kufika kwa ndege, nachelewa kufika ndege. Hazina bidi na kupanda gari haraka haraka saa kwa imenileta.
Dodoma umeingia lini?
Sasa hivi saa 12 nimeingia hapa kutoka Mwanza.
Umefuata jezi?
Nimefuata jezi ya Sunderland.
Waambie wana Mwanza, waambie bana, mimi nimekuja Dodoma kutafuta jezi ya Simba kwa sababu
Nimetoka Mwanza Nyegezi leo. No, na gari ya Satco Express. Hey.
kutafuta jezi.
Kutafuta jezi ya mnyama.
Bana, umesikia makubwa hayo. Mtu katoka Mwanza na Satco amefika hapa kisa tu anataka jezi ya Simba Sports Club. Bana, ni watu wana furaha, watu wana enjoy, watu wanaburudika. Mpira sio kiwanjani tu, ila hata bidhaa za timu zao ambazo wanazipenda wana enjoy wakiziona. Unaona watu wanavyopambana, watu wanaingia kwa foleni, na uzuri wa mashabiki wa Simba Sports Club wako na nidhamu. Watu wanaingia kwa point, watu wanaingia kwa pozi, watu wanatoka wakiwa na furaha. Hakuna ambaye katoka hata mmoja kanuna.
Mizigo hiyo ni mizigo.
Iko wapi mizigo? Mbona umechukua jezi nyingi kulikoni?
Nataka ning'ae, nataka nipendeze.
Wanakuita nani?
Ah, mimi wanataka Kazola mnyama, Kazola mnyama.
Zola. Zola, umebeba umechukua, mbona nyingi?
Nimezoa, nimezoa.
Umezoa. Maana watu wanapendeza kama hivyo. Kila anayetoka lazima enjoy, lazima ajaribishe. Kwa unajaribisha zote au?
Mbambamba. Kitu kinang'aa, kitu kinang'aa, hichi kinang'aa, hatujakosea.
Kitu kinang'aa. Mbona unataka kuvaa zote? Umepanga foleni kutoka saa ngapi?
Ah, nimekuja hapa nusu saa tu, yaani shangazi, nimetumia muda mfupi sana kupata kitu kama hichi. Hichi hakina mchezo mchezo.
Watu wana enjoy, watu wanajaribu.
Na enjoy, sio kama ni mbambamba.
Quality nzuri, muonekano mzuri.
Inauzika.
Brother, hebu ipe sifa tu 5 zisizidi zaidi hapo.
Ah, unajua kuna kitu kizuri kikivaa. Hii inaanza kuwa na mke, kama mke wangu vile. Simwachi leo. Naishi naye, nalala naye, naamka naye leo. Kitu vitu hivi. Mnyama imependeza. Sunderland hajatuangusha. Kweli Sunderland hajatuangusha. Imekuja kwa muda mwafaka, tumezindua na tumepata jezi kwa muda mwafaka. Tofauti na misimu ambayo imeomba kidogo. Unajua vitu vidogo vidogo tu, lakini msimu huu imependeza. Inaanza kuwa champion.
Kwa hiyo msimu huu Simba wamewatendea haki.
Kabisa. Hawana mbambamba.
Cha kuongezea,
Cha kuongezea kwamba tushikamane, Simba Day, oya oya yani. Tarehe 6 yani. Sio upendeze afu ukeshia nyumbani ah. Tukutane kwa Mkapa. Tukang'ae kabisa wote yani. Kwa Mkapa. Simba Day kwa Mkapa. Imeisha.
wanakuita nani?
Kazola mnyama.
Kazola Mnyama. Anakuambia watu wakaenjoy, sio mbambamba. Simba hajakosea. Nimeambia kuna shabiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika yuko wapi? Amekimbia. Bana, tumeona mtu mzuri yuko juu kule. Twende tukazungumze naye, kapendeza.
Yes.
Habari yako?
Safi, niambie bro.
Wanakuita nani?
Eh bwana, naitwa Emmanuel Masao.
Unatokea Dodoma viunga gani hapa?
Mimi natokea sehemu moja nitaga Mzogole.
Wapi?
Mzogole.
Mzogole.
Mzogole iko mbali kutoka Dodoma mjini mpaka Mzogole. Unatembea ni kilomita za kutosha. Kilomita.
Uko hapa toka saa ngapi?
Niko hapa tangu saa 8 bro. Tangu saa 8 mchana niko hapa. Nimefuata mambo na mambo nimeyapata. Cha kushukuru Mungu, uzi ni wenyewe. Sunderland popote pale alipo, akifa dhambi zake mimi nishabeba kaka.
Unasema?
Dhambi zote za Sunderland nimebeba mimi.
Mwambie, mwangalie.
Kaka, nasema hivi, dhambi zote za Sunderland mimi niko nazo mwilini mwangu. Akifa yule mzee asioze. Na akioza asinuke. Akioza asinuke. Yes, ndivyo hivyo.
Vipi sifa, uzuri, matashtiti ya Simba Sports Club kwenye jezi? Tunaona jezi zimekaa, matangazo yalipokaa vipi? Umependezwa nayo?
Kaka, uzi ukizungumzia mambo mengi utakuwa unaukosea radhi. Huu ni kama mpapai. Mpapai unachukua miaka mingi, lakini baadaye ukija ukishusha, unashusha kweli. Tumesubiri kwa muda mrefu na mambo yako hivi. Material mazito mzee, achana na yale mambo mengine wanataka si madera, achana nayo yale. Hii mambo kaka.
Yaani kaka, hii mambo yani ukicheki nembo nini fresh, yani una enjoy.
Kesho ndugu zetu ama wananchi wana jambo lao. Namba 6 tumekusha kuiona, lakini pia kesho ni kilele cha mwananchi. Wewe vipi, tunaingia nayo kwenye kibanda umiza kuangalia Mwananchi Day?
Kaka, siwezi kwenda kuchafua uzi mzee. Siwezi kwenda kuchafua uzi kwa kwenda kufuata njano hata siku moja. Nitatafuta uzi maalum wa kwenda nao pale ndo uende ukacheki, lakini huu unabaki nyumbani kaka. Nikisha toka kwenye game kama naenda kucheki, lakini maana sijajua kama naenda kucheki fresh nitavaa uzi mwingine, lakini hii mambo acha kaka, uwezi ukauchafua uzi mzee.
Uzi mzuri tumeuona, sajili zinaendelea vizuri, usajili ambao kaufanya Simba msimu huu na jezi ambazo wamezitoa, unatarajia nini kwenye pitch msimu huu? Na Simba ndo klabu ambayo inaongoza kwa kucheza ligi nyingi Tanzania.
Yes. Yes.
Nini ambacho unatarajia kupitia msimu huu?
Kaka, mimi nilichokuwa nakitamani, nilikuwa natamani kanuni zibadilishwe. Kwa sasa kwa usajili wa Simba aliofanya, kanuni zingebadilishwa. Yule jamaa akapewa tu ubingwa. Kuna nani? Yaani kuna nani mwingine anaofuata? Yaani kanuni zibadilishwe, jamaa apewe ubingwa tu. Yaani sisi ndo mabingwa baba. Hamna kwenda na matokeo mfukoni kwenda. Simba ndo ubingwa. Kwa usajili uliofanywa na bado kuna vitu vinakuja. Baba, imeisha. Yaani imeisha mzee wangu.
Kwa hiyo watu wakabidhiwe kombe
Mapema. Mapema mno. Yaani leo wala nina kusema sisi tuanze mechi ya kwanza mpaka ya mwisho. Tayari, yani tayari mzee.
Asante.